Niko na WHOZU, msanii wa muziki lakini pia ni mfanyabiashara. Juzi hivi karibuni umetangaza kwamba kuna mzigo mpya unakuja. Niambie utofauti wa mzigo uliokuja sasa hivi na uliokuwepo kwanza.
Hamna tofauti kubwa sana, ila ukiona mzigo mpya unakuja ina maana ule uliopita ulikuwa mkali, ndio maana umeisha. Alafu nashukuru sana watu wangu wananisupport dukani, nguo zinatoka, watu wananunua, watu wanapendeza. Alafu especially WHOZU Empire ni duka ambalo la vijana, watu wenye swag wanapenda kupendeza na nini, mabisho nini vitu unajua. Kwa hiyo leo nimefungua mzigo mpya. Baada ya kufungua mzigo mpya nimekuja hapa. Yeah.
Watu wameshangaa sana WHOZU mara duka, wasishangae mara anafungua matawi mengine. Ni mziki huu huu wa Bongo Flava ama kuna biashara nyingine?
Ni mziki huu. Kwangu mimi ni mziki huu.
Gari limepona. Of course huu hapa ni 2020, umeachia ngoma nyingi, lakini ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri na masikioni mwa watu ni Wapi. Watu wakisikiliza wanaona kwamba wewe na Baddest mna combination nzuri sana kuliko hata na wasanii wengine waliofanya. How do you feel? Lakini plani za wewe na Baddest?
It's a blessing. Baddest kwangu mimi ni mwanangu, ni rafiki yangu. Tuna kazi nyingi sana za kama hata 4 na zitatoka kwa muda. Lakini sasa hivi Wapi imepokelewa vizuri na mashabiki, watu wameipenda. Mimi nashukuru Mungu na nashukuru pia mashabiki. Naomba waendelee kunisupport. Sitawaangusha na nafikiri wiki ijayo nitatoa kazi nyingine ambayo nimefanya mimi peke yangu.
Plani za WHOZU kwa 2020, tumeona wakina Country Boy wanaachia EP, wasanii wengi wanaachia EP mwaka huu hapa. Lakini kwako imekuwa kama kimya, unaachia ngoma na vitu vingine. Plani za kuja na album, lakini vipi kuhusiana na EP?
Mimi nakuja na album. Acha watu wengine wafanye EP.
Okay, inatoka mwaka gani?
Inatoka mwezi huu wa 10, I mean mwaka huu mwezi wa 12.
Mwaka huu mwezi wa 12. Itakuwa ina nyimbo ngapi na umemshirikisha nani na producers pia?
Itakuwa na nyimbo 8, kuna album za kuna ambao nimewashirikisha hapa ndani na wengine wa Nigeria, na kutoka Nigeria. Ina nyimbo 8, yeah, zote mpya.
Okay, mziki wa Nigeria sasa hivi Bongo ndio umeonekana kubang. Na baadhi ya watu wamekuwa wakikosoa kwamba tunawapa nafasi kubwa pia wasanii wa Nigeria kuliko wa Bongo. Lakini pia umesema kwamba kwenye albamu yako kuna wasanii kutoka Nigeria. Kwako wewe hii ukisikia sasa hivi na kufanya kazi na wa Nigeria inakuchukuaje?
Mimi nafanya kazi na mtu yote, Nigeria, Kenya. Nafanya na mtu ambaye namfeel kufanya naye. So album yangu nimeona kuna nyimbo ambazo ina fit msanii ambaye ni Mnigeria namweka. Inamfit msanii ambaye wa Bongo, ndio maana kuna Bongo, kuna Nigeria, kuna Kenya. Yeah.
Kushirikiana na mpenzi wako kwenye video moja.
Ndio gani?
Video ya wewe na Tunda iliyopita ilikuwa vipi kwenye mazingira ya kushoot? Kwa sababu watu mkiwa mapenzi kuna zile intimates zinakuwepo, matani mengi, lakini kwako wewe ilikuwaje?
Alikuwa hivyo hivyo, mapenzi tu.
MAPENZI kama mapenzi.
MAPENZI kama mapenzi.
Tunda amefungua duka la nguo, na wewe pia unauza nguo. Changamoto hapo kwenye support, maybe ipo siku utaenda kushop kwa Tunda na Tunda ameshawahi kuja kushop. Tunda amewahi kuja kuchukua kwa dukani kwako, wewe kwenda kushop kwa Tunda.
Nikija dukani kwake labda nakuja kumnunulia yeye, kwa sababu ni duka ambalo la botiki na nguo za warembo, watoto wa kike wazuri wanaopenda kupendeza, watoto wa mjini warembo, watoto wanaojipenda. Ndio maana inaitwa Tunda Botiki. Kwa hiyo hili ni duka la nguo za botiki. Kwangu mimi ni nguo za kiume na kuna nguo za kike. Umenielewa sijui? Kwa hiyo tumegawana wateja. Mimi na wateja wangu na yeye pia na wateja wake. Isitoshe pia yeye ana mashabiki wake, ana fan base yake, mimi pia nina fan base yangu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna ugumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akipanga riziki huwa ni mpangaji na anatoa tu. Akisema bana WHOZU umepata leo na umekosa, huyu amepata, yani ni the same. Kikubwa ni kufanya kazi. Tafute hela, jenge maisha. Itajulikana mbele kwa mbele huko.
Plani ya WHOZU na Tunda kuja kufungua duka la pamoja.
Yeye ndo ana plani nyingine. Yeye plani yake iko mbele kuliko ya kwangu. Yeye ana plani ya kufanya tena biashara ya chakula. So nafikiri yeye kama sio mwaka huu mwakani. Mimi bado najifikiria nifanye nini.
Thanks for your time, bro.
Thank you so much.
Tunda, kuna picha ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pembeni kuna picha ya askari, lakini ukienda pembeni unakutana na picha za mavideo vixen na watu wengine. Tuambie hizi picha kwako wewe zina maana gani?
Okay. Nianze kwanza na hii ya rais, inafahamika. Huyu ni rais wetu, lazima iwepo ofisini kwangu sababu huyu ni babangu mzazi. Kwa hiyo na yeye lazima awepo ofisini kwangu. Na hii ni style tu, ni baadhi ya picha ambazo nilipiga kwa ajili ya duka. Kwa hiyo Nikaiweka. Ni picha tu za mamodo ambao wananisupport pia na marafiki zangu.
Okay, umeingia kwenye biashara na wewe sasa hivi unategemea kuwa mfanyabiashara mkubwa. Yale maisha ya zamani ambayo alikuwa anaishi Tunda, tutegemee hatutakuja kumuona na tutamuona amebase zaidi kwenye biashara ama ni aje?
Kwa sababu ya tegemea hivyo, kwa sababu sehemu umeinvest hela lazima kidogo uwe serious napo. Kwa hiyo ndo ilivyo kwa mtu yote. Kwa hiyo tegemea na mimi kuniona serious kwenye biashara yangu.
Maana marafiki pia tutawapunguza, si ndio?
Kuwapunguza marafiki?
Na marafiki ambao tulikuwa tunaball nao labda sehemu za bata na nini, itabidi tuwapunguze pia.
Hapana, kwanza havihusiani.
Maswali matatu ya mwisho.
Havihusiani kabisa.
Tumemaliza kwanza. Maswali matatu au mmemaliza?
Okay, tungependa pia kufahamu mtu wako wa karibu WHOZU ana mchango gani kwenye kudevelop biashara yako hii?
Ukizungumzia WHOZU kunamrudisha pia kwenye Too Much Money, wana support kubwa, wana mchango pia mkubwa.
Kuna ugumu gani kufanya kazi na mtu ambaye niseme sijui kama bado mnaendelea kwenye mahusiano au mshavunja mahusiano yenu? Kama bado mpo kwenye mahusiano, changamoto iko vipi biashara ambazo zinafanana wewe na mpenzi wako, lakini kama mmeshaachana mpo kwenye gang moja, kuna changamoto gani ya kufanya kazi na ex wako, yani mpo ndani kwenye kampuni moja?
Ex au okay. Bado mimi sijaface hizo changamoto zozote, kwa hiyo sijui, sifahamu.
Leo uko naye bado kwenye relationship? Mpo kwenye relation?
Tuna mahusiano yapo kwa sababu si mmemwona WHOZU, tungekuwa tuna mahusiano mazuri asingekuwepo hapo.
Yaani mpo katika mapenzi kabisa ambayo tunajua yale au marafiki?
Hiyo mimi nadhani hiyo kuna muda nitaongelea hiyo. Mimi nahisi hiyo leo tuiache.
Ah, Tunda, lakini simu ilitengenezwa.
Simu ya nini?
Au tulinunua nyingine?
Eh?
Hamna maswali. Dada, uliza swali lako.
Kwa biashara sasa hivi zimekuwa ngumu kwa watu wengi. Umeona? Wewe ndo mara kwanza unafungua biashara yako hii. Changamoto ni nyingi. Kila mtu kama unavyosema anafanya biashara kama yako. Tunategemea nini kwamba mazuri ama sababu tuna biashara nyingi zinafunguliwa zinafungwa. Kwenye hilo unazungumziaje?
Mi kiukweli siwezi nikasema sana, lakini mimi ninachoamini kwamba nimejipanga na naomba tu Mungu anifanye niendelee kuwa na hii mood ya kutamani kufika ninapotamani kufika. Kwa hiyo najitakia mema tu kwenye hilo. Siwezi kuzungumza sana.
Kuna wasanii wote ambao wale labda uliwafuata kwa ushauri wa kike katika masuala ya industry, muziki ama
No, sababu watu wanaonizunguka, yani gang yangu kama ya Too Much Money tayari ni wafanyabiashara, kwa hiyo sikuwa na haja ya kwenda mbali.
Tunda, leo umepata backup kubwa sana ya watu ambao wamekuja kukusupport. Inakupa picha gani kwenye maisha yako?
Kiukweli imenipa moyo sana, yani imenifanya kwanza nikajiona yani tofauti na nilivyokuwa najichukulia poa. Kwa hiyo imenifanya nimeshukuru sana, nimeappreciate hata kwa waandishi wa habari, marafiki waliokuja. Yani imenipa moyo ya kuendelea kufocus zaidi.